Zito baba yao, leo niko na kitu ndina momo.
Ũguo rĩ, ĩno ti njega, ti njega.
Tijega atia? Ati urauga ti njega? Ah, wewe huwezi nisaidia. Hata nitafute mzee Atwoli. Atwoli, niko na mama.
Huyo mama muache.
Ai, kwa nini?
Kiuno chake huyo mama.
Ah, we toka hapo, wachana na hiyo. Damu yangu iko na siasa kabisa, na ninasikia ni kama hii siasa imekolea ndani ya mwili wangu.
Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali.
Ai, kwa nini niweke wapi?
Weka kwa lungs, ndio ukipumua tu after election akwenda.
Ah, I give up. Nimeinua mkono juu,
Hata mimi nimeinua mkono.
lakini mi lazima niende tu wheelbarrow.
Hiyo ni upuzi.
Wewe ulisikia wapi?
Si watu magraduate wanachukua panga, wanachukua slasher, wanaenda kukata nyasi.
Shenzi sana.
Mimi hata muongee, mimi ni haso la damu. Ongeeni alafu
Lala. Eh?
Wale watu ambao wanakasirika ati kwa sababu mtu amepatiwa mkokoteni, sijui mtu amepatiwa bodaboda, sijui mtu amepatiwa nini. Mimi nataka niwaambie ya kwamba nyinyi mumetuzoea vibaya, marafiki zetu.
Wanatuchezea akili sana. Nasikia wameleta dawa, na kwanza mtu wa kwanza kujaribiwa ni Pastor Ng'ang'a.
Wewe mjinga sana wewe, kufia huko kwenyu.
Ah, wacha stori mingi. Hii dawa tunajaribia kwako.
Wewe jaribia kwa mama yako huko.
We, sikuwa na ubaya baba, basi wacha tu tujaribie huko kwenu.
Jaribia huko huko kwenyu. Situletee kisirani yako hapa.
Na sasa wenye wako kwa hii anga wote watakufa wasipotibiwa.
Nini? Tutakula mwarobaini huko, tutaomba Mungu itatoka.
Wangu kiongozi, kwambia uko na imani na unaongea ukiwa wapi? Siku mbili tatu mimi sikuoni, hata kanisani huonekani. Uko nchi gani ndugu yangu?
Niko kwa anga ya juu.
Shenzi sana.